Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wapenzi, watazamaji wetu wapenzi, popote mlipo duniani, karibuni tena katika mfululizo wa vipindi vyetu kupitia YouTube kutoka hospitali ya Rahma, ambapo makusudio ya vipindi hivi ni kuelimisha jamii kuhusu jinsi ya kujitibu na kujikinga afya zetu. Karibuni tena. Leo tumebahatika tena kwa mara nyingine kuwa na daktari wetu bingwa Dr. Mpelumbe aliyoko karibu yangu hapa, na ikiwa ni sehemu ya pili ya mafundisho yake ambaye ni urologist akituletea mafundisho yake kuhusu tezi dume. Katika kipindi kilichopita alitueleza masuala mengi, na leo tutataka kujua na tutamuuliza dokta hapa hatari za hii tezi dume ikiwemo saratani, na je, kuna dawa zozote kama dawa za Kiswahili au njia yoyote mtu anaweza kutumia, na zile hatari ambazo au njia gani ya kumrahisishia mgonjwa kufanya operation katika hiyo tezi dume. Karibu sana dokta wetu, Dokta bingwa Dr. Mpelumbe katika hospitali yetu, uwaeleze watazamaji wetu duniani ili wafaidike na hili. Tatushukuru sana. Karibu sana.
Karibuni tena, nashukuru kwa kunikaribisha tena kutoa hili darasa au maelezo kuhusu tezi dume. Mara ya mwisho tuliongea habari za jinsi tezi dume inavyoanza na matatizo yake yote na umri gani. Leo tutaendelea tena kuelezea kuhusu tezi dume, lakini ile ambayo tayari inajigeuza kuwa saratani. Saratani hii ya tezi dume ni mara nyingi sana hutokea katika muda huu ambao tuliutaja, kadri age inavyozidi kwenda juu. Kawaida hasa hasa hatari yake iko kuanzia miaka 60 au 70, 60 na 70, tofauti na ile ya tezi dume ambayo inakuwa inaanza kwenye miaka ya 49, 50 na kitu kama hicho. Hii saratani huwa inatokea mara nyingi kwamba ile tezi dume ambayo mtu anaweza akatolewa tezi dume, lakini baadaye ukashangaa ametengeneza kwamba kuna kansa. Kawaida ile tezi dume inapotolewa inapelekwa kwenda kuchunguzwa. Kwa hiyo kunaangalia kama kuna kansa ndani au ni tezi dume peke yake. Lakini sasa ukikuta kwamba kuna tezi dume, katika tezi dume hizo ambazo kwa sababu tunasema kwamba mwanze kucheki mapema, tezi dume, saratani ya tezi dume ni saratani ambayo ni rahisi sana kwa kupona kama ukigundulika mapema. Kwa hiyo age wise, yani kuanzia miaka 60 au mwishoni wa 50 na kwenda juu, ikigundulika ni kansa ambayo huwa inakuwa rahisi zaidi kuponeka kama tofauti na kansa nyingine zozote. Ndio mfano mzuri wa kutoa, kwa sababu kansa ukiwahi mapema ukaitreat, kwa hiyo chances za kupona ni kubwa zaidi kuliko yote, kuliko kansa aina yoyote ile nyingine. Kwa hiyo ni muhimu sasa watu wajue, hata wale ambao tunawaona kwamba wana kansa, kuna kipimo kinaitwa PSA, ile ni inatupa mwelekeo kwamba hichi kitu kitakuwa na kansa au hapana. Ingawa sio mara zote, lakini mara nyingi 80% inatuambia kwamba huyo mtu sasa hivi muangalieni vizuri, sababu kuna saratani inakuja kwa mbele. Lakini sasa ukiwa umeshapata hiyo saratani, matibabu yake kwanza kabisa kuna haitumii mionzi mara nyingi. Mara nyingi zinazotumia ni dawa tu, dawa ambazo ile saratani ni ambayo nani yake ni ya kike, yani component za hizo dawa zinazotibu saratani ni za kike, zina component za kike. Kwa hiyo akipewa akichomwa ile, then inazuia ile component za kiume ambayo inaitwa testosterone ambayo iko kwenye kokwa, iko kwenye figo kwa juu adrenaline, alafu iko kwenye kichwa kinaitwa hypophysis. Hizo zina compress kudevelop zile hormones za kiume testosterone ambazo ndio zina activate uwepo wa ile kansa au kukua kwa ile kansa. Nyingine nayo ni kwenda kutoa kokwa. Naona hiyo haiwapendezi karibu wanaume wote, Sababu anajua kwamba ukitoa zile kokwa basi wewe ndio utakuwa tena sio mwanamume. La hasha, sababu kinachoenda kutolewa ni vile nyama ambazo zinatengeneza homoni ya testosterone na sio kitu kingine zaidi. Kwa hiyo nani, nguvu za kiume hazitokani na hiyo kokwa, zinatokana na mambo mengine tofauti ambazo yanaenda kufanya kazi kwenye uume wenyewe na sio kokwa, na sio ile kokwa. Kwa hiyo ukimwambia bwana una hichi kitu kama tunataka tuende tukatoe hizi, basi anaanza kufikiria sasa mimi kuanzia leo ndio basi tena, sivyo. Kwa hiyo naomba watu waelewe kwamba matibabu ya kansa au saratani ya tezi dume yana urahisi zaidi wa kupona na yanapona kwa haraka zaidi, haswa ukigundulika mapema. Inakuwa muda mwingine unakuwa kwamba ile kansa huwa inapenda kutembea kwenye mifupa, lakini once umetembea mpaka kwenye mifupa, lakini ukiweka treatment yake kama kawaida, kama nilivyokuelezea ya hormones ambayo inatumika mara nyingi inaitwa Zoladex, baadaye unatumia ile kwa muda wako, ujue kwamba hiyo itapotea moja kwa hata kama kulikuwa na imesambaa kule, kusambaa kote kunajirudisha. Kwa hiyo unakuwa umezuia moja kwa moja. Haya, kwa hiyo wale wanaofanyia operation wasiogope kuja kufanyia operation, hasa baada ya kusema kwamba sasa hivi tuna method. Sio sasa hivi, ya siku nyingi. Kwa mfano mimi ni mwaka 1987 nili graduate hiyo, ambapo kabisa kulikuwa hakuna huko. Lakini hiyo kansa ni kwamba ile instrument zimekuja huku kwa sasa hivi ambazo ndo tunazitumia kwa kufanya operation ya tezi dume kwa kupitia njia ya mirija, ambayo tunasema wengine wanaita njia ya matobo, operation za matobo, kwamba mgonjwa anakuwa hana jeraha lolote na baada ya siku mbili tatu anaweza kwenda na kurudi katika maisha yake ya kawaida kwa muda mfupi.
Na hakuna athari za kwenye nguvu za kiume pia hapo hapo kwenye operation ile ambao wengi wanahofia.
Hapana, kama nilivyosema, kuna athari moja tu kwenye nguvu ya kiume haihususi sana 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 sana, labda itaongeza zaidi unapotoa, sababu ile itakuwa imecompress, ile prostate imekuwa kubwa, ina compress pale ambapo mishipa ya nguvu za kiume inapita. Kwa hiyo utakapoitoa utakuwa umempa chance zaidi yule mtu kuwa na nani, kupata erection na vitu vingine.
Na jingine dokta, hapa kwenye saratani kuna dalili zozote mtu anaweza kuziona, symptoms yani yeye mwenyewe kujielewa, au ni vile tu ulivyoshauri kwamba mara kwa mara tuende tukapime ndipo itakwenda kugundulika ima mtu ana tezi dume na pengine tezi dume ina saratani au haina, au kuna symptoms zinaweza mtu mwenyewe akajielewa akahisi symptoms gani zipo?
Kwa kweli hakuna symptom yoyote ambayo mtu ataweza kuelewa. Ukija kuona symptom ujue una zaidi ya miaka 5 ile cancer imedevelop. Symptom zake nyingi zaidi ambazo zinahusiana hii ni za kansa ni zile zile ambazo tulizoongeleza tezi dume: kukojoa kwa shida, mkojo unakuja muda unakaa muda mrefu katika kukojoa, mkojo unatoka mwembamba. Lakini symptom moja ambayo ya ajabu ambayo inaweza kutoka, ambayo unaweza kukosoa ni ile kukojoa damu. Unaweza kukojoa damu, lakini unaweza kukojoa damu kama una mawe kwenye kibofu, kama kuna infection. Lakini kwa mtu mzee ambaye ana umri wa miaka 70 akianza kukojoa damu, cha kwanza kufikiria ni hicho, ni kansa. Lakini vitu vyake sababu vina confuse, vinafanana na vile, then ndio hapo tunasisitiza jamani, muupende muwe mnakuja kucheki mara kwa mara, hasa katika ile age ambayo nimehitaji. At least kuna kucheki baada ya miaka 70, 60 au 70 mara 3 au mara 4 kwa mwaka mmoja.
Asante sana, tunashukuru sana Dr. Mpelumbe kwa maelezo marefu sana tena ya kueleweka. Natarajia watazamaji wetu popote walipo wamefaidika sana kwa kipindi hichi ambacho mtu badala ya kuchukua muda kuendesha gari na kwenda hospitali kumwona specialist akauliza maswala kama haya with many costs, hapa unayapata kwa njia ya YouTube, ni MB zako tu. Kwa hivyo tunakuomba uendelee kusubscribe katika channel yetu hii ya YouTube ya Rahma na utafaidika na mengi sana. Kwa leo Tunapumzikia hapa, tusiwachoshe, lakini bado vipindi vyetu ni vingi sana vinaendelea na utafaidika na mengi kutoka kwa dokta wetu huyu na madaktari mabingwa tulionao hapa. Asanteni sana, shukran.